Taifa la Kenya huenda sasa likarekebisha katiba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Rais Uhuru Kenyatta ametoa hakikisho kuwa baadhi ya vipengee mbalimbali vya katiba vitabadilishwa katika mabadiliko ambayo yanalenga kufaa taifa siku za usoni. Kauli ya Rais Kenyatta ikilenga sana ripoti ya jopo la maridhiano BBI ambayo inadaiwa huenda ikazidisha uhasama kati yake na naibu wa rais William Ruto. Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya siasa nchini Kenya Joy Mdivo anahoji kuwa mabadiliko ya katiba yatafaa iwapo ni vipengee ambavyo vinamhusu Mkenya vitabadilishwa na wala sio kwa minajili ya kubuni nafasi za viongozi.
Ni kweli kwamba katiba tulioko nayo sasa hatujaipatia uzito ambao ungeona kwamba katiba nzima imetekelezwa kwa njia ipasavyo. Kuna vitu ambavyo tungelipendelea kama mwanasheria, tungelipendelea tuone uhuru za Wakenya kwamba zimefika kiwango ambacho tulitamani. Kuna vitu kama chapter 6 leadership and integrity, vitu ambavyo tumeona kwamba vimeendelea kugandamizwa, hatuoni zikipewa kipaumbele. Kwa hivyo kuna hiyo tamaa na kuna hiyo kusema kwamba kilichomo tayari hatujatekeleza.
Mabadiliko zaidi yakitarajiwa kufanyika katika chama cha Jubilee. Mdivo anasema huenda marekebisho ya katiba yakafanywa kupitia bunge, ndiposa wanaohujumu ajenda za Rais Uhuru Kenyatta wanaonekana wakiadhibiwa kwa kupokonywa nyadhifa muhimu katika mabunge ya seneti na ile ya kitaifa.
Until the economy
Kitu ambacho lazima watafanya, lazima watamaliza muhula wao, kwa sababu sheria iliyoko sasa hivi ni kile chama ambacho umechaguliwa nacho. Kama bado unataka kuendelea na wadhifa wako kuwatetea watu na kuwakilisha watu wako, lazima utasalia ndani ya hicho chama. Ukitaka kutoka katika hicho chama, inabidi pia huo wadhifa wako uliochaguliwa itabidi utaachana nayo. Na hakuna mtu anataka kufanya hivyo.
Kimya cha naibu wa rais William Ruto, hasa wakati taifa linapopambana na janga la korona, liliibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa Wakenya ambao walibashiri kuwa huenda Ruto angekosa kuhudhuria sherehe za madaraka kwa kuudhika. Lakini baada ya kufika kwake imewaacha wengi na maswali chungu nzima.
Lakini kwa sababu pia naibu wa rais anaelewa kwamba chama cha Jubilee kikianguka, yeye pia katika azma yake ya kutafuta uongozi atakuwa na shida, kwa sababu yeye amekuwa katika hiki chama cha Jubilee, katika hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo unaona amefika mahali ameamua hata kama siasa ni mbaya, kwa minajili ya kumaliza na kutekeleza kazi ambayo walipewa na Wakenya, itabidi atanyenyekea na atashika mkondo ili amalize alichoanzisha.
and development feel beyond our shambas.
Rais Kenyatta hata hivyo amesisitiza kuwa atafanya kazi na viongozi watakaounga mkono ajenda yake. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.